Maina Njenga ameweza come out kwa mara ya kwanza baada tu ya William Ruto kuanza tour yake ya Mount Kenya, ambayo pia kuna wakati ilisemekana ya kwamba Maina Njenga ndio anapanga watu ambao pia wataweza kuhudhuria mkutano wa William Ruto. Kumbuke tu tangia tu hivi majuzi ama late last year, Maina Njenga amekuwa tu mtu ambaye pia ameweza kuonekana tu akidefend William Ruto katika mlima baada tu ya kuachana na Gachagua. Maina Njenga ambaye pia ameweza kuzungumza tu hivi leo ama akitoa tu warning kwa watu ambao pia wanajaribu kuweza kuharibu mikutano ya rais Mount Kenya, ambaye pia ameweza kusema kwamba rais anafaa apatiwe nafasi yake kuweza kuongea na watu ambao pia wanataka kuweza kumsikiza. Kumbuke tu si mara ya kwanza Maina Njenga kuweza kujipata katika political scenes ambazo pia zinaonyesha kwamba huenda tu ni mmoja ambao pia William Ruto anatumia kuhakikisha kwamba anarudisha chini Rigathi Gachagua Mount Kenya, watu wakisema tu vile, na tayari tu tumeweza kuona akizungumza leo na kuweza kutoa warning kwa wale ambao pia walikuwa wanajaribu kuweza kuharibu mikutano ya Rais William Ruto, akisema kwamba yeye yuko gangari na huenda tu akadeal na wao, akisema kwamba rais aweze kupatiwa nafasi kuweza kuongea na watu ambao pia wanamtaka. Kumbuke si mara ya kwanza Maina Njenga kuweza kuhusika katika siasa. Kumbuke tu last year wakati ambao pia alikuwa na Raila Odinga, alikuwa anatafutwa tu na serikali ya William Ruto sana, lakini baada tu ya Raila Odinga kuweza kushikana na William Ruto, hiyo issue nzima iliweza kutulia, na pia sasa hivi yuko kwa serikali na ni mtu ambaye pia anahusika kwa karibu sana kuweza kuhakikisha kwamba anashindana na Rigathi Gachagua kule katika Mount Kenya. Ndio maana tu imesemekana kwamba huenda tu amehusika kwa karibu zaidi pia kuweza kupanga tu siasa za William Ruto Mount Kenya, ambazo pia ameweza ama anaendelea kutembea kaunti zote ambazo pia ziko Mount Kenya, ambazo pia Rigathi Gachagua alikuwa ameweza kusema kwamba Rais William Ruto hatakubalika mlima kabisa, lakini tumeweza kuona crowds zikitoka mingi zaidi kuweza kumreceive, watu wengi tu wakisema kwamba mtu ambaye pia ameweza kupanga hiyo issue nzima ni Maina Njenga, na pia tu ikisemekana kwamba crowds ambazo pia zimeweza kujitokeza huenda tu zimeweza kulipwa, lakini Maina Njenga ameweza kusema kwamba hakuna kitu kama hiyo na yeye hajaweza kupanga kitu chochote kuhusu vijana ambao pia wangemreceive William Ruto, lakini tu ameweza kusema kwamba lazima rais aweze kuheshimiwa, akitoa tu warning kwa watu ambao pia walikuwa wanajaribu kuweza kupanga tu kuharibu mikutano ya Rais William Samoei Ruto kule Mlima Kenya. Huku katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure you subscribe kwenye YouTube.
Alafu huyu ni
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.